Na furahi tumepata wakati mwingine tena wa kuzungumza masuala ya nchi yetu. Ndugu zangu, leo naomba nizungumzie swala ambalo kamati kuu ya chama chetu iliyoketi kwa siku tatu kati ya tarehe 26 na 28 Januari imeona ni jambo muhimu katika kuendeleza umoja na utengamano wa taifa letu na misingi yake ya miaka mingi ya kijamhuri. Swala lenyewe ni kitendo cha serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi kurudisha kinyemela mfumo wa machifu katika nchi yetu. Takriban wiki tatu zilizopita, yaani tarehe 22 Januari, Rais Samia alikuwa mgeni rasmi katika kile kilichoitwa Tamasha la Utamaduni wa Mkoa wa Kilimanjaro lililofanyika mjini Moshi. Kwa mujibu wa rais katika hotuba yake, tamasha hilo liliandaliwa na Wizara mpya ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na kinachoitwa Umoja wa Machifu na Watemi wa Tanzania. Katika tamasha hilo, Rais Samia alitunukiwa cheo cha heshima cha Mangi Mkuu wa Mamangi wote wa Kilimanjaro. Aidha, katika hotuba yake rasmi, Rais Samia alitumia maneno kama machifu, watemi na himaya zao mara kwa mara. Kwa mkoa wa Kilimanjaro, Rais aliwataja mamangi wa Wachaga, Wafumu wa Wapare na Malaigwanani wa Wamasai kama sehemu ya machifu na watemi wa Tanzania. Rais Samia aliahidi kwenye hotuba yake kuandaa mkutano wa pamoja kati ya machifu na watemi na serikali yake ili kujadili masuala yanayowahusu machifu hao na himaya zao. Katika hotuba yake alilifahamisha taifa kwamba hadi kufikia tarehe 20 ya Januari ya mwaka huu, serikali yake ilikuwa imekwisha sajili machifu na watemi 92 na kwamba zoezi hilo lilikuwa linaendelea nchini kote. Ndugu wananchi, tamasha la utamaduni wa watu wa Kilimanjaro halikuwa tukio la kwanza la aina hii kuandaliwa na serikali hii na kuhudhuriwa na Rais Samia. Mnamo tarehe 8 Septemba ya mwaka jana, Rais alizindua tamasha lingine la utamaduni katika jiji la Mwanza, ambako alipatiwa cheo cha chifu mkuu wa machifu wote wa Tanzania na kupewa jina jipya la Chifu Hangaya. Ilikuwa ni katika tamasha la Mwanza ambako rais alitutaarifu kwamba utaratibu huu wa kufufua machifu na himaya zao ulianza takriban miaka miwili kabla chini ya utawala wa mtangulizi wake marehemu Rais John Pombe Magufuli, na kwamba utaendelezwa nchi nzima. Ilikuwa ni katika tamasha la Mwanza ambako pia tulimsikia rais akisema kwamba kwa mara ya kwanza serikali yake ilikuwa imeanzisha mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni na kuutengea shilingi bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kushughulikia kile alichokiita changamoto za msingi zinazowakabili machifu nchini Tanzania. Rais aliorodhesha changamoto hizo kuwa ni pamoja na kutambuliwa na kusajiliwa kwa Umoja wa Machifu na Watemi wa Tanzania, kutengewa eneo rasmi kwa ajili ya ujenzi wa ofisi na miradi ya kiuchumi, pamoja na kushughulikia kero za kuvamiwa au kunyang'anywa maeneo yaliyokuwa chini ya himaya zao. Kama ilivyokuwa kwa tamasha la Kilimanjaro, tamasha la Mwanza na matamasha mengine mawili yaliyofanyika Dodoma yaliandaliwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, huku Umoja wa Machifu na Watemi wa Usukumani na Umoja wa Machifu Tanzania wakitoa mwaliko rasmi kwa rais. Na licha ya kutaka ionekane kama matamasha haya ni shughuli za kiutamaduni za wananchi wa maeneo husika, ni wazi kwamba matamasha haya yote yamekuwa yakiandaliwa, kuratibiwa na kugharamiwa na serikali kwa kutumia viongozi na watumishi wa serikali katika ngazi mbalimbali na kwa kutumia fedha muda na rasilimali za serikali. Ukweli ni kwamba hata usimikaji wa machifu, watemi na watawala wengine wanaodaiwa kuwa wa kimila umesimamiwa na wakuu wa wilaya katika maeneo yote ambako usimikaji huo umefanyika. Watanzania wenzangu, naomba sasa nizungumzie kidogo historia ya machifu katika nchi yetu. Kwanza naomba niweke wazi kwamba hoja yetu ya msingi katika suala hili sio mwamko na hamasa ya Rais Samia kufufua au kuendeleza urithi na utajiri mkubwa wa mila na utamaduni katika nchi yetu. Hoja yetu na tatizo letu kubwa ni kwamba kwa kutumia kisingizio cha mila na utamaduni wetu, Rais Samia na serikali yake wanafufua taasisi, uchifu na himaya za kichifu ambayo iliamuliwa na waasisi wa uhuru wa nchi yetu kuwa ni ya hatari katika kujenga nchi yenye umoja na mshikamano wa kitaifa, hasa kwa kuzingatia historia ya uchifu na hali halisi ya Tanganyika kama nchi yenye mkusanyiko wa makabila mbalimbali yenye historia, mila na utamaduni tofauti tofauti. Kwetu sisi, swala hili la ufufuaji wa machifu na himaya zao linaashiria uwepo wa ajenda kubwa na iliyojificha ambayo ni zaidi ya uhamasishaji wa mila na utamaduni. Kama nitakavyoonyesha hapa, swala hili ni mradi wa kisiasa unaoendeshwa kisiasa na kwa malengo ya kisiasa. Baada ya miaka zaidi ya 5 ya utawala wa kikatili wa Rais Magufuli, ni wazi kwamba mfumo wetu wa kisiasa, kikatiba na kiutawala uliojengwa kwa wizi wa uchaguzi na matumizi ya mabavu ya kijeshi dhidi ya wananchi umefilisika na kukosa uhalali mbele ya macho ya wananchi. Kwetu sisi, kwa hiyo, kufufua machifu, watemi na watawala wengine wa aina hiyo kwa kutumia kichaka cha mila na utamaduni ni jaribio la kuupatia utawala huu wa CCM uhalali machoni kwa wananchi. Kwa kifupi, hili ni jaribio la kuanzisha na kuhamasisha siasa hatari za kikabila kwa lengo la kuiwezesha CCM kuendelea kutawala. Ni siasa zinazostahili kupingwa na kila mmoja wetu anayeitakia nchi yetu mema. Watanzania wenzangu, ijapokuwa baadhi ya jamii katika nchi yetu na kwingineko katika Afrika zilishakuwa na mfumo wa utawala, mifumo ya utawala yenye taasisi za kidola, mfumo wa utawala wa machifu uliounganisha mamlaka ya kiserikali, ya kimahakama na ya kijadi ni mfumo wa kiutawala wa kikoloni wa Waingereza katika Afrika ulioanzishwa na kutumiwa kwa mara ya kwanza kaskazini ya Nigeria na Lord Frederick Lugard aliyekuwa gavana jenerali wa kwanza wa Nigeria. Katika Tanganyika ya kikoloni, utawala wa aina hii uliingizwa na gavana wa pili wa Tanganyika, Sir Donald Cameron, kwa kutumia uzoefu alioupata kaskazini ya Nigeria ambako alitumikia dola ya kikoloni chini ya Lord Lugard. Chini ya utawala huu, wakoloni wa Kiingereza walitawala kwa kuwatumia watawala wa kikabila kwa maeneo yaliyokuwa nao, chini ya usimamizi wa wakuu wa wilaya na maofisa wengine wa Kiingereza ambao ndio walikuwa wenye mamlaka halisi kwenye maeneo hayo. Ijapokuwa Gavana Cameron ndiye anayesifika kuwa mwanzilishi wa mfumo wa utawala wa machifu na watemi na himaya zao katika Tanganyika, ukweli ni kwamba yeye hakuwa mwanzilishi wa mfumo huo, bali ndiye aliyeufafanua na kuusambaza katika maeneo yote ya Tanganyika. Kama alivyoandika Marjorie Perham, aliyekuwa mwanahistoria na mwandishi wa masuala ya ukoloni katika Afrika, aliyetembelea Tanganyika na maeneo mengine ya Afrika kati ya miaka 1929 na 32, hakukuwa na haja ya kumsifia Governor Cameron na kusahau kazi ya msingi iliyotekelezwa na Sir Horace Byatt, gavana wa kwanza wa Kiingereza Tanganyika, au kutweza mbinu za Kijerumani ambazo mara nyingi kwa maneno ya Perham zilipitiliza ukweli. Kwa maneno mengine, ndugu wananchi, Mfumo wa utawala wa wenyeji katika Tanganyika, kama Waingereza walivyouita utawala wao uliojengwa kwenye msingi wa kuwatumia viongozi wa kimila kama vile Bakama, Mamangi, Watwa na Watemi, waliobandikwa na Waingereza jina la machifu kutokana na neno la Kiingereza chiefs wa makabila, uliingizwa Tanganyika kwa kutumia mbinu za Kijerumani, ukarithiwa na gavana wa kwanza wa Kiingereza na kuboreshwa na kutumiwa nchi nzima na gavana wa pili wa Kiingereza na magavana wengine wote waliomfuatia. Katika jamii nyingi ambazo hazikuwa na mifumo ya kiutawala ya kidola kama Wazaramo wa Dar es Salaam na Wamakonde wa kusini mashariki ya Tanganyika, ambako kwa maneno ya Marjorie Perham hakukuwa na dalili yoyote ya chifu hapa. Waingereza walivumbua uchifu kwa kuwageuza Wadewa wa Kizaramo na Wakalungwa wa Kimakonde kuwa machifu wa maeneo yao. Aidha, kama ambavyo maprofesa Issa Shivji, Mwanza Kamata na Saida Yahya Othman wameelezea katika wasifu wao wa Mwalimu Nyerere, mwaka 1959 Mwalimu Nyerere alikieleza kikao cha wajumbe watano wa Baraza la Kutunga Sheria jinsi ambavyo yeye mwenyewe alikataa ombi la kumrithi baba yake mzazi kama chifu wa Wazanaki. Mwalimu alitoa hoja kwa mujibu wa wasomi hawa kwamba katika maeneo mengi, ikiwa ni pamoja na kabila lake mwenyewe, machifu walitengenezwa na Wajerumani au Waingereza, wakati ukanda wote wa pwani hakukuwa na machifu kabisa. Watanzania wenzangu, katika maeneo yote, kwa hiyo kama walikuwepo kabla au walitengenezwa, machifu waliteuliwa na maofisa wa kikoloni wa Kiingereza. Machifu hao walitekeleza majukumu na mamlaka yao kwa mujibu wa sheria za kikoloni kwa ajili ya utawala wa wenyeji zilizoweka utaratibu wa mahakama za wenyeji, mamlaka za machifu na taratibu za fedha na kodi. Sheria hizi zilitungwa na kupitishwa na Baraza la Kutunga Sheria, Bunge la kwanza la Tanganyika lililoanzishwa mwaka 1926, mwaka mmoja baada ya Governor Cameron kuhamishiwa Tanganyika. Zilitungwa kwa kutumia maelekezo kuhusu utawala wa wenyeji yaliyotengenezwa na Governor Cameron mwenyewe. Mfumo huu wa utawala wa wenyeji uliokuwa na machifu kama nguzo yake kuu ulivalishwa koti la sheria za kikoloni zilizounganisha mamlaka ya kiutendaji, ya kibunge na kimahakama yaliyotekelezwa na machifu kwa ridhaa na usimamizi wa maofisa wa kisiasa wa Kiingereza. Ndugu wananchi, malengo ya wakoloni katika kuunda mfumo wa utawala wa machifu hayakuwa kuendeleza utamaduni, mila na desturi za Waafrika. Malengo yao yalikuwa kufanikisha utawala wa kikoloni kwa gharama ndogo zaidi ya rasilimali watu, fedha na vitendea kazi. Machifu waliotengenezwa chini ya mfumo huu hawakuwa na uhusiano wowote na mila na desturi za Kiafrika za makabila yao. Hata katika maeneo machache ambako baadhi ya machifu hao walikuwa na nasaba na watawala waliokuwepo kabla ya ukoloni, machifu hao hawakuwa na uhuru na mamlaka waliokuwa nayo mababu zao, akina Mtwa Mkwawa, Mtemi Isike au Mangi Meli, ambao himaya zao zilivunjwa kwa nguvu za kijeshi na wao wenyewe kuuawa na wakoloni wa Kijerumani. Badala yake, machifu hao wa baadaye walikuwa ni wateule na walitumika kama vibaraka wa kisiasa wa dola la kikoloni. Hadhi, heshima na mamlaka waliokuwa nayo yalitokana na fadhila za wakoloni. Kiuhalisia, utawala wao ulikuwa umesimikwa juu ya makaburi ya wazee wao waliouawa wakipinga ukoloni ambao sasa ulikuwa unawatumia wao kutawala. Kama ambavyo hata Marjorie Perham alivyokiri katika makala yake ya Julai 1931, badala ya kuimarisha mila na tamaduni za Kiafrika, kuingizwa kwa mfumo wa utawala wa machifu wa aina hii ulipelekea mabadiliko makubwa na ya ghafla katika mila na mifumo ya utawala ya wenyeji.